Rais Magufuli amesema nchi ya Tanzania ni ya amani na Watanzania waendelee kuienzi amani iliyopo pamoja na kumwabudu Mungu kwa dhati.
Sisi wote tujitahidi katika kumfuata matendo ya Yesu Kristo ya kusameheana, kupendana, kushirikiana, tusibaguane kutokana na imani zetu, tusibaguane kutokana na dini zetu, tusibaguane kutokana na vyama vyetu. Sisi wote ni wamoja.
Katika ibada hii Rais Magufuli aliongozana na mkewe Mama Janet Magufuli pamoja na rafiki yake Raila Odinga.
Ukikubali kupiga magoti na kunisujudu mimi, hii yote itakuwa ni yako. Na Yesu akamwambia, nenda mbali shetani. Hakuna yule ambaye ataabudiwa ijapokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa ile shauri namwambia rafiki yangu pale yeye iko atapata majaribio kama yale ambayo Yesu alipata.
Paroko Henry Mlinganisa amewataka waumini kukua kiimani.
Tuko safarini katika safari ya kiimani. Tunatakiwa kukua kiimani ili kumfanya Kristo kuwa kweli Bwana na Mungu wetu. Nini kitakachotusaidia? Lazima kuwepo jambo la kutusaidia kuifikia imani hiyo, tena imani iliyokomaa.
Na waumini wanazungumziaje juu ya ujumbe aliotoa Rais Magufuli?
Kwa kweli tunashukuru Rais wetu ameendelea kudhihirisha kauli yake ambayo amekuwa akiongea kila siku, na sisi tunaendelea kumuunga mkono na kumwombea ili hatimaye Tanzania iweze kufika mahala pazuri.
Amewataka waumini wote tuwe na upendo, tuwe na mshikamano, tujenge nchi yetu kwa amani na upendo kabisa.
Katika ibada hiyo Rais Magufuli amechangia kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hilo.